Uchaguzi wa haki, ulio huru na wa wazi na wa kidemokrasia. Tumefanya uchaguzi uliofuatiliwa na Watanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumefanya uchaguzi ulioangaliwa, uliokuwa observed na marafiki zetu wa jumuiya ya kimataifa na marafiki zetu wa asasi za kiraia na marafiki zetu wa vyama vya siasa na serikali kupitia ofisi ya msimamizi, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tumefanya uchaguzi ulio wazi, haujawahi kutokea katika historia yetu. Na yote hii tumshukuru na kumpongeza mwenyekiti wetu kwa sababu aliahidi hivi. Sasa mwenyekiti, wapiga kura wamesema, wapiga kura wametamka, na wewe umekubali kauli ya wapiga kura. Tunakushukuru sana. Mwenyekiti wetu alipochukua hiki chama kilikuwa na wabunge watano, amekipeleka mpaka kikawa chama kikuu cha upinzani, amekipeleka kikaunda kambi rasmi ya upinzani bungeni aliyoiongoza kwa miaka 10. Amekifanya kuwa chama kikubwa kuliko pengine CCM. Nasema kuliko CCM kwa sababu CCM haijawahi kuwa chama cha siasa. CCM ni chama dola. Kuna tofauti ya chama cha siasa na chama dola. Chama dola ni cha usalama wa taifa, cha mapolisi, cha wakurugenzi, cha kina Jecha, cha kina Lubuva, cha dola. Huwezi ukailinganisha na chama cha siasa kama Chadema. Kwa mwenyekiti wetu ameongoza hiki chama, amekifanya chama kikuu, chama kikubwa cha siasa katika historia ya nchi hii. Mwenyekiti, historia yetu itakapoandikwa baada ya mimi na wewe kuwa tumeondoka dunia hii, watatambua huu mchango wako wa kufanya multi-party politics kuwa viable katika nchi hii. Kwa tunakushukuru sana, pamoja na kwamba you are not going anywhere yet, huendi popote bado, lakini lazima tukushukuru. Sasa nisikuchoshe, manake nilisikia, nilioverhear simu fulani hivi inasema, tumefurahi sana, njoo nyumbani. Tusikuchoshe sana. Naomba mniunge mkono tumkaribishe mwenyekiti wetu asemezane na sisi kidogo kabla hajaenda nyumbani.
Wapenda demokrasia katika nchi yetu, mabibi na mabwana, nasimama hapa nikimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwanza kwa kutujalia katika mikutano hii hadi tunafika hatua hii, wote tukiwa salama salmini. Pili, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna alivyoniwezesha kwa kipindi chote cha uongozi wangu katika chama hiki kukijenga chama chenye heshima, Chama chenye hadhi, chama chenye maono, chama kilichojaa matumaini ya watu wote wanaoitamani kesho iliyo bora zaidi. Nisingependa kuwachosha kwa maneno mengi. Niliahidi katika maeneo mbalimbali kwamba tutafanya uchaguzi wa kihistoria. Japo wengi waliamini Mwenyekiti Mbowe anadanganya, nafikiri dunia sasa imeona yenyewe kwamba kile tulichoahidi tunakitenda. Sasa napokukabidhi vijiti vya kukiongoza chama hiki, ndugu yangu Tundu Antipas Lissu, niruhusu niongee mambo mawili ya msingi, nikiyamaliza niwaage. Ni kweli tumefanya uchaguzi jana hadi leo uliokuwa huru, wa wazi, wa haki, ambayo kila binadamu mwenye akili timamu ameiona. Lakini uchaguzi ni mchakato. Uchaguzi kuwa huru, wa haki na wa wazi halipaswi kuwa tukio la siku moja. Linapaswa kuwa mchakato wote unaojenga hadi siku ya mwisho. Nimesema mara nyingi na nasema tena, kwa namna ambavyo wagombea mbalimbali na washabiki wao walivyojinasibu katika kujenga kampeni za uchaguzi huu, zimekiachia chama chetu majeraha makubwa. Na hili ni jambo wanachadema tusipolikubali na kulikiri, tutaumiza brandi ya chama chetu ambayo tunapaswa wote kuiponya. Ni kwa maana hiyo basi nilisema na ninasema tena, tumemaliza uchaguzi leo kwa kumshukuru Mungu na tumewapata viongozi. Lakini ambacho ni kweli na tunapaswa tukiseme ni kwamba uchaguzi huu umeacha majeraha mengi ndani mwetu. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti na timu yako, na waasa sasa kama baba wa chama, kama mnaniheshimu kama mtu ambaye mnatambua kazi niliyofanya kwenye chama hiki, na waagiza haraka undeni tume ya ukweli na upatanishi, katibuni majeraha ili muweze kujenga umoja. Nilisema jana na narudia leo, ushindi wa yeyote katika chama hiki ni ushindi wa chama. Asitoke mmoja wenu akatawaliwa na kiburi cha ushindi. Oneni ulazima tena wa haraka wa kutibu majeraha, healing the wounds of the electoral process that we had to go through. Hapa kuna watu wamepondeka mioyo, sio kwamba hawakubali matokeo, tunakubali matokeo, lakini tunakubaliana tumekanyagana kusikokuwa kwa lazima. Hilo jambo kalirekebisheni ili sura, taswira ya chama chetu ikaendelee kuwa bora zaidi Sio tu kwa wanachama kwetu, hata ninyi katika uongozi wenu mkafanye uongozi wenye furaha, wenye amani na watu wengine, usiokuwa na visasi.